Miaka 23 akiri kuwa msagaji na kwamba anaye mpenzi wa jinsia yake.
Huyu binti aende atafute kanisa, kanisa la nguvu la kiroho.
Kwenye mada kuu twauliza iwapo mashoga na wasagaji wana haki zozote katika jamii. Katika vimbwanga, mchimba shimo aingia mwenyewe. Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, ni Jumamosi nyingine teule jioni tenashara, ambapo kama kawaida kila Jumamosi tutakualika kwenye Kimasomaso, kipindi ambacho kinaangazia maswala yanayokugusa wewe pale nyumbani na jamii nzima kwa ujumla. Hii leo tutakuwa tunajadili maswala ya ushoga na usagaji. Kumbuka hili ni swala ambalo ni tata sana, wanaharakati wakijitoa kimasomaso kupigania haki za wasagaji na mashoga. Viongozi wa kidini wamejipata katika njia panda, wasijue watetee haki zao ama kama ilivyo katika vitabu vya kidini iitwe dhambi. Kumbuka duniani kote kuna nchi zaidi ya 75 ambazo zinapinga usagaji, na vile vile bara Afrika kuna baadhi ya nchi kama Kenya, Tanzania, Uganda, Sudani, Sudan Kusini ni baadhi ya nchi ambazo pia zimejitoa na kuweka sheria kali kupinga shughuli za usagaji na ushoga. Kwa hivyo leo tutakuwa tunajadili hayo yote, lakini kwanza kabisa kama kawaida tutazame kisa cha binti wa umri wa miaka 23 ambaye amejitoa kimasomaso na kusema mimi ni msagaji, ninaye mpenzi wa jinsia yangu. Tazama kisa chake, huu binti ambaye ni kitinda mimba katika familia yake anaishi vipi?
Kwanza nikiwa primary, though sikuwa nataka kujiexpose sana, but sikuwa na date anyone by then, but nilikuwa tu na hizo feelings. High school I tried kudate wanaume but ikaniweza. So after high school ndio saa nikaanza kufikiria kudate madem. Yeah, imekuwa hivyo. Nilipokuwa high school okay, kulikuwa na hiyo walikuwa na suspect but hawakuwa na any evidence. So principal alikuwa ananiita mara nyingi niende kwake na niongelesha, but hajainipata, ilikuwa tu anani suspect. Wanafunzi karibu wote walikuwa wanajua but hawakuwa wananipeleka mbele cause nilikuwa boarding school yenye nilikuwa ilikuwa ya masista, so ilikuwa so strict. So nikavumilia, ilikuwa inabidi nimejihumble pale. Vile nimetoka high school, the first person mwenye alijua alikuwa brother yangu. Alitry tu kuniongelesha but ikabidi ametii vile tu niko. Wazazi pale pale wamekuwa wako tu mpaka leo hii bado wako nikawa wako against but si vile. Brother na sister vile vile. Yeah. Vile nilitoka nje ilikuwa nili relax kidogo cause hapa watu nje nikapata na watu wengi wenye tunaongea, jifeel niko poa. But sometimes unaendanga kuongelesha mtu anabaki nikaa wewe ni mtu mbaya sana kwa pale society. So hiyo inabaki sometimes ume play cool, wengine inabidi tu unaondokea cause life ni yako. Plus okay, ka kutoka nitoke nilikuwa bado niko unajua, okay, I'm a Catholic, sorry to say so. Okay, tumefunzwa it's wrong. So bado huwa nabaki ni poa. Okay, ka ni wrong, mbona na feeling hivyo? Sijaipata jibu. Nime try kuavoid but haileti. Vile nilitoka shule, mtu wa kwanza mwenye nilidate alikuwa na date wanaume. Okay, kulingana na vile mimi nimeona mademu wengi Naweza kuwa yes ako na mwanaume, but ako easy kufall side ingine. Nilitoka 2011 high school, nikaanza kudate 2012. Ilikuwa hapo January hapo hivyo. So nilikuwa na girlfriend hapo 2012. Nikamdate hiyo the whole of 2012, but 2013 tukaachana cause alikuwa mbali, nilikuwa mbali, plus tulikuwa na misunderstanding nyingi. So kutoka hapo 2014 nikakuwa half of it si date, niko tu single, but si eti sikuwa nataka kudate, but still nilikuwa na challengewa na hiyo feeling, is it right, is it wrong? So mid of 2014 nikadate tena up to 20, last year 2015 tuka break up. Tulikuwa na maissue tena nyingi, misunderstanding, mara yani tulikuwa hatukuwa tunasikizana sawa.
Kwa nini?
Okay, alikuwa mara anaongea ajisikii kuongea, ana overreact, kama ni a small issue ana overreact. Si ikabidi tu nimemwambia tu iishe tu hivyo. So last year 2015 ni kutoka around August hapo nikakuwa single tena up to this year February ndio nikaanza kudate tena. Mi husema hivi for okay, hata kama unaweza taka kuchange, fact remains, hauwezi change kwa kitu yenye first hujakuwa proud nayo. So mi kwangu niko proud, si ati niko willing kuchange ama anything cause sina reason ya kuchange, but mi agree na okay, ukipinga depending na unapinga na reason yenye utanipe, I agree with it. But kitu moja huwa society huwa haielewi. Okay, inaweza kuwa yeah, it's wrong, yeah, it's in the Bible, ni mbaya, but kuna reason ya kila kitu. Siwezi tu kuwa niliamka siku moja nikasema hapana, sitaki story ya wanaume, nataka story ya madem. There must be a reason. So kitu moja ya society inafaa kuelewa ni eti before wajaji mtu lazima kwanza ajue reason yake. Kitu ingine ka sasa vile niko okay, naenda church nakuaga umekaa church nasikia huu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yeah, tukataa, it's wrong, yeah, because we must accept the fact ni mbaya, but niko na reason yangu, mwenzangu ako na reason yake, but kitu yenye pia mi hupinga ni yule msi mwenye ana join cause anaona wasee wakifanya hivyo, ama ana join cause alihatwa sijui na mwanaume. Hiyo ndio huwa mi si agree. It's better unipe reason poa as to why you are umetujoin. Okay, sijaipatana na mwenye anataka ni change cause siwezi itikia. Na nikiwa pale kwa relationship, kazi yangu mi hufanya tu kaa vile mwanaume anaweza treat demu yake. Security nampea, kaa ni nataka anything shopping, vitu kaa hizo namshughulikia. Yeah, na make tu afeel ka as a lady. Ningependa kusema hivi, nimekuwa nikitembelea shule kadhaa, rallies hivi. Nikienda pale nilikuwa naenda kuwasaidia. Unajua kuna yule msee mwenye anatujoin ama okay, wengi wao huanza pale high school. Kuna yule mwenye anajoin cause amekuwa influenced. Kuna reason nyingi sana zenye zinafanya. So ningesema ningependa kuambia kwa wale wenye ni influence, mi huambia mtu tafadhali achana na hii life. Cause kaa vile nilikuwa nimesema, the fact will always remain, it's against God. So if you don't know mbona ninafanya hivi, usinijoin. Weka tu penye Mungu amekuweka. Na kaa una join na due to different reasons, at least unajua Okay, mi nilijipata yangu ilikuwa too late nikijua reasons, cause vile nilijikalisha chini, nilikuwa nimetembelea psychologist, nilikuwa nimeenda ma retreat hivi kadhaa kutry kujichange, but sikuwa ijua reason ya mbona niliingia hapo. So kwa msee mwenye anaweza kuwa sahii anajijua before ingie ikuwe yake so deep, ningemwomba tu penye tu ako ajaribu I fight against it. Sita encourage msee nimwambie it's good nijoin, najua, cause as long as naweza sema oh niko proud nini nini, reason yenye iliniweka hapo na yake it might be different.
Naam, ni kisa chake binti huyu ambaye anasikitika, Chele Murigu. Anashindwa pia yeye, anasema nilikuja nikajitambua, lakini sijui ni namna gani nitajitoa hapa. Kwa hivyo sijui kama anafurahia ama anasema tu kwamba anataka kujitoa, lakini ndo kisa hicho. Tunazungumzia ushoga kama nilivyokufahamisha. Kwa hivyo leo katika swali letu kuu tunauliza, je, mashoga na wasagaji wana nafasi gani ama wana haki gani katika jamii? Iwapo tutapata swali hilo katika kiwambo chetu ama katika runinga yetu ni je, mashoga na wasagaji wana haki ipi katika jamii? Sema nasi katika mitandao ya kijamii, kwenye Twitter ni @Lofty Matambo, @KTNNews. Vile vile mshauri wetu wa kila Jumamosi @BrandDanMgera. Zungumza nasi pale na tutakuwa tunaangazia maoni yako katikati na vile vile mwishoni mwa kipindi. Lakini kusukuma mjadala huu mbele, nina wageni wangu studioni ambao tayari wamefika. Tuko na Okiya Omtatah, mtetezi na mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Vile vile Dan Mgera, mshauri nasaha wa The Africa Center for Public Speaking nchini Kenya. Atakuwa hapa mwanasaikolojia, na kule mbele kabisa tunaye Vincent, amelipata jina Vincent Ombaka.
Ndio. Ombaka.
Vincent Ombaka ni mshiriki wa kanisa la Kipentekote le Sitam Valley Road, na vile vile ni mshauri na pia mwanachama wa muungano wa makanisa inaitwa The Association of Professional
Ndio. Kenya Christian Professionals Forum.
Kenya Christian Professional Forum, kwa sababu ni Wakristo wale wamekuja pamoja, Wakristo ambao ni wataalam katika masuala mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio.
Tutajadili haya. Kwa hivyo tukianza, Dan, wacha tuanze na wewe uzungumze na moyo wa Chele.
Haya.
Aha.
Unaona anaipenda ile hali ama kiukweli kabisa anasema anashindwa, yuko vipi mahali pale?
Unajua, kama wanasaikolojia tunaangalia wasagaji na mashoga wako katika viwango visita, viwango sita.
Viwango 6
Kiwango cha kwanza tunaita identity awareness, ile mtu anajaribu kujikubali, kujitambua kwanza. Alafu kuna identity comparison, anajaribu kuangalia hisia zake na itikadi na imani, kama vile unavyomsikia anavyoongea yule msichana, anasema ni mbaya hivi, lakini sasa yuko katika hapo, mimi ninavyomuona identity comparison, ile hali ya kujifananisha, kwa kufananisha imani na itikadi tofauti. Alafu kuna identity tolerance. Katika kiwango hicho unapata kwamba yule mtu ambaye pengine ni msagaji ama shoga anaanza kukaidi imani fulani ama mafundisho fulani ya wazazi ama jamii vile inavyochukulia mambo fulani, hasa katika masuala ya jinsia na kimapenzi. Alafu kuna kiwango chengine tunaita identity pride. Anafika mahali ambapo anaanza kujivunia sasa. Anasema na ukijaribu kusema kwamba ni kinyume, ni dhambi, ni nini, atakupinga, atakaidi, atakwambia hii bwana, mimi najivunia, mimi ndivyo nilivyo hivi, najua kwa nini niko hapa. Alafu kuna identity acceptance, anaanza kujikubali mwenyewe. Lakini kiwango cha mwisho kabisa ambacho ni kikubwa tunaita identity synthesis, ambapo katika kiwango hicho yule shoga ama msagaji hajiangalii kama shoga ama msagaji, anajiangalia kama mwanadamu wa kawaida, na hataki ile hali yake ionekane kama ni kitu kikubwa cha kuzungumziwa.
kubwa
Anajiona kama vile wewe wafanya mambo yako na mimi pia nafanya mambo yangu, ili si jambo la sisi kuzungumzia katika jamii.
ama cha kushtua kushtua.
Sasa ninapomwangalia huyu msichana namuona ni kama yuko katika identity comparison na pale tolerance.
Yani hajajielewa bado na anajaribu kukaidi, lakini katika kiwango chengine akifananisha hizi imani anaona kwamba ni mbaya, lakini pia mimi niko sawa kwa sababu sijui kwa nini nilijipata katika hali hii.
Hajajielewa na pia niko sawa. Sawa, Dan, tarudi kwako tujadili zaidi. Okia, karibu sana kwenye mjadala.
Asante.
Naam. Na labda utuelezee, umekuwa ukipigania sana haki za wanadamu wa binadamu. Hii haki pia umekuwa ukipigania,
Hii kwa kusema kweli si haki ya kibinadamu, ni haki ya kiraia, kwa sababu ni haki ambayo inatokana na vile sheria imeundwa, sio haki ambayo inatokana na vile binadamu umeundwa, sio haki za kibinadamu.
ni haki ya kiraia.
So kwa Kiingereza labda ningefafanua vizuri, una human rights and you have civic rights. So kwangu mimi nikiangalia hili ni jambo la civic rights, which is an inferior level of rights to human rights. So na kwanza sasa kama binadamu siwezi kumwangalia kama msagaji ama orientation ya vile amechukulia. So hapo nitamwangalia tu kama binadamu, kama binadamu yeyote, na zile haki ambazo zinategemea binadamu yeyote atazipata. Lakini sasa unaangalia katiba yetu, tumesema binadamu, the people are sovereign. Hatujasema God is sovereign, tumesema the people are sovereign. So yale ambao sovereign people wanaamua, ambao wale wakupiga kura wanaamua, wenye walipitisha hii katiba ndio wanaamua sheria kupitia wabunge na nini, hao ndio sasa wanaamua ni vipi tutaendeza mambo yetu kama dola. So hapo ndio tunatunga sheria na tunatunga vitu fulani, na katika sheria kubwa tumejipatia katiba. So vile katiba inasema kuna haki ambazo zitatokana nayo katiba ambazo zimetokana na sheria ambayo tumeunda. So ile kusema kama ni mbaya ama si mbaya itatokana na kwa hiyo level ambapo ni haki za kiraia, sio haki za kibinadamu.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kama mwanaharakati unamuunga mkono, unaweza kumtetea unapoona anapingwa na kukanyagwa, labda hisia zake zinakanyagwa, unaweza mtetea, unaweza simama naye?
Kile nitatetea ni haki yake ya kuishi kama binadamu, hiyo nitatetea. Lakini kama kuna zile vitu zingine zinakuja kama mambo ya ndoa, mambo ya ndoa ni mambo ya inayoungwa na society. Tutasema kwamba vile Wakenya wameamua katika katiba yetu kwa sasa hivi wamekataa mambo ya uhusiano wa jinsia moja, sheria imekataa. So ni jambo la kisiasa. So kama wangependa kuwa na hizo haki, labda waandamane waende kule IEBC pia wapindue IEBC wapate haki zao. So ni jambo la kisiasa, sio jambo la haki.
Bora wasipigwe tear gas na mawe.
Tear gas ni sawa, tear gas ni kawaida.
Naam.
Kuna wale
Naam.
Yeah.
tear gas sio shida, hiyo tumezoea, haituzuii chochote.
Ni kawaida. Sasa. Naam, hayo ni ya siku nyingine, tear gas na mawe. Vincent Ombaka, kanisa lasemaje?
Ndio.
Umekuwa kipaumbele sana katika kujaribu kwamba hawa wasagaji na mashoga wasiweze kusajiliwa ama kutambuliwa katika jamii, na kuna wakati tutaangalia pahali ambapo labda walifaulu kidogo wakasajiliwa mwaka wa 2015 wakasajiliwa kama shirika lisilo la kiserikali. Kwa nini mmekuwa mkiwapinga kwa muda wote?
Kwanza ningeanza na kusema kwamba niruhusu nitumie matamshi ambao kidogo ni tofauti na neno ushoga. Nizungumzie jinsia badala. Nizungumzie jinsia badala. Ni kusema ya kwamba sio eti kanisa ama Biblia inayo chuki wa aina yoyote kwa mambo haya. Hilo sio msimamo ambao kanisa nachukulia. Lakini ni kwamba je, jambo la muhimu ni kuuliza mtu kwamba wewe mwenyewe unahitaji nini? Ni kitu kipi ambacho unapigania? Jinsi Okiya Omtatah alivyosema, je, unazungumzia mambo ya ndoa ama unazungumzia mambo kwamba mimi mwenyewe kama mtu binafsi niko na struggles fulani, niko na hisia fulani. Kwa hivyo tuweze kuelewa kwamba je, wewe ni msaada upi ambao unahitaji? Unaelewa? Pili ni kusema ya kwamba kwa sababu nakuta kwamba mambo haya ndio tukiangalia Biblia hakuna haja ya kukimbia kimbia hapa na pale. Biblia imesema wazi kwamba mambo ya jinsia mbadala sio mambo ya kiasili. It is not a natural occurrence kwa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo ndio position ambayo watu wa Kristo wamechukua. Lakini si kusema ya kwamba wanasema tu kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, kwa sababu sio maandishi yote ambayo yaliyo kwenye Biblia yamesemwa tu. Ni mambo ambayo ukianza kuyadadisi, hata ukichukua other schools of thought, utagundua ya kwamba Biblia ni kitu ambayo ningesema kwa lugha ya Kimombo it's a conclusion.
It's a set of conclusions. Ni mambo ambao tayari yamejijadili ama yamejadiliwa na watu wakuja wakaamua, naye Mungu akaamua kwamba hivi ndivyo binadamu wanastahili kuishi. Kwa hivyo, yeah, ni sawa
Na Vincent, labda nikukatize pole kidogo. Kwa hivyo kikanisa mnaunga mkono hali kama yake Chele, kama hii akija kanisani na aje atangaze kwamba yeye ni msagaji na hayuko tayari kubadilika, mtamkumbatia kanisani?
kikanisa kuunga mkono kivipi? Hako tayari kubadilika. Unajua kuunga mkono, Bwana nimekuuliza kwamba ni kuunga mkono kivipi, kwa sababu ajenda ya kanisa ni kwamba watu wenye dhambi waje na watubu. Kwa hivyo kanisa haiwezi kafunga mlango wake ambaye wenye dhambi msije hapa, kwa sababu hiyo sio injili.
Amesema yeye huenda kanisani, lakini hajabadilika kutoka alipopata mpenzi wake ama alipojijua kwamba yeye anapenda usagaji ama ni msagaji hadi sasa.
Yeye huenda kanisani. Yeah.
Ile kanisa anayokwenda unaitazamaje wewe? Inatenda haki kuwa naye kanisani ama kulingana na wewe?
Siwezi nikalaumu kanisa ambao wanaenda, kwa sababu hata ukichukua hadithi kama Yesu Kristo, tazama, kuna mwizi ambaye alibadilika akiwa msalabani. Huyu mwizi anavyozungumza, anaambia, anamkashifu mwenzake na kumwambia mwenzake, wewe unazungumza vipi? Unajua kwamba sisi wawili tuko hapa kihaki, tumefanya makosa, mtu huyu hana makosa. Kisha anampendukia Kristo na kumwambia Mkristo, nikumbuke utapokuwa kule paradiso. Waona, kumaanisha huyu mwizi alikuwa anamsikiza Yesu siku zake zote, siku za mbeleni, ila hali hakuwa amebadilika. Kwa hivyo nikisema kwamba kanisa lile limefungulia mtu huyu, swali langu litakuwa je, mafunzo yao ni yapi? Kwa sababu kazi ya kanisa ni kufunza. Ile decision ama ule uamuzi wa kubadilika ni wa mtu kibinafsi. Kwa hivyo je, watu wanafaa kwenda kanisani? Ndio. Wawe na shida gani? Kwa sababu pia hii shida sio shida ya tuseme ya jinsia badala, ni shida tu mojawapo inayozingatia na mambo ya kimapenzi. Tuko na watu wa mpango wa kando, tuko na shida mingi sana katika hizo sekta, na hawa wote tunawataka kanisani, ndio.
Hawana tofauti na Chele, hawana tofauti na Chele au mpango wa kando.
Kwa sababu hata ukienda kule jehanamu hakuna sekta ambayo imeandikwa hapa ni pa watu wa jinsia mbadala, moto yake imeongezwa mara 7 zaidi.
Sawa sawa Vincent.
Ndio.
Mshauri wetu Dana, inakuwaje mtu ujipate katika hii hali?
Kuna tafsiri na pia utafiti tofauti tofauti katika masuala ya ushoga na usagaji, lakini haswa yale ambao kama wanasaikolojia tumeazamia, kuna wale ambao wanasema kwamba asili yao ya kuzaliwa wamejipata wakiwa na hisia, wao ni wanawake lakini wana hisia kama za wanaume. Na wengine nao wanasema ambao wameingia katika ushoga kwamba wao wamezaliwa kama wanaume lakini wana hisia kama za wanawake. Ili hali pia kuna mtazamo mwingine wa kisaikolojia ambao tunautazama kwamba ni tabia. Na kama ni tabia mtu alijifunza, basi ni tabia pia mtu anaweza kujifunza kutoka. Kwa sababu alijifunza akaingia, pia anaweza kujifunza kutoka. Kwa hivyo huo ni mtafaruku ulioko katika utafiti wa kisaikolojia. Kuna wale ambao wanasema kwamba wamezaliwa na hisia, anajihisi kwamba yeye ni mwanamke lakini ana hisia na mtazamo wake ni kama wanaume, na kuna mwingine naye ni mwanamume lakini anasema mtazamo wake ama hisia zake ni kama za mwanamke. Alafu kuna mwingine naye ni mwanamume lakini unapata kwamba hataki kuhusiana na jinsia tofauti ya wake, lakini anataka kuhusiana na mwanamume mwenzake na vile vile kwa wanawake. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo iliyoko, lakini kuna sana wanavyoangalia pia kuna ile hali ya tabia inayomwezesha mtu kuingia katika kile kiwango. Kwa hivyo kama ni tabia, tunatazama pia mtu anaweza kutoka katika ile tabia.
Naam, tupate vile vyanzo. Omtata, ni haki zipi hizi ulikuwa unazungumzia ambazo labda mtu kama Chele anafaa kuzipata na wengine ambao ni wa jinsia mbadala, jinsia mbalimbali, wasagaji, mashoga na wengineo?
Haki za kibinadamu zishaandikwa kwenye katiba na nyingine bado hazijaandikwa, ziko na kila mtu, ni haki ya kuchukuliwa tu kama mwanadamu. Lakini labda ningependa kuchangia tu kidogo niseme kwamba hii mambo ya ushoga na usagaji haina sayansi yoyote. Ni jambo ambalo watu wanaongea tu hivi, kwa sababu ukianza kule, ukianza na ile ukiangalia kwa maandishi yao, utapata huko nyuma walikuwa wanasema ni chaguo la mtu. Siku hizi siku zilikuwa when choice was the issue, ilikuwa anasema chaguo la mtu. Na wakati huo walikuwa watu, society ilikuwa haijafika mahali ya kukubali watu wenye wako na disability ama challenges zozote. Vile doctrine ya disability ilikuja ikakuja ikakubalika, wakawa mainstreamed, ndio tukaanza kupata hiyo wakianza kusema ni vile wamezaliwa. So wamezaliwa vile na lazima watakaa vile na wataendelea hivyo. So kwangu mimi nikiangalia ni kwamba hakuna sayansi, na wale kusema kama ni genetic, Hakujakuwa na sayansi ya kuonyesha kwamba kwa hii familia bwana saa mashoga wametokana hivi na vile. Ni kama watu wanajitafutia, ni kama kuingia kwenye dini fulani ama mlengo fulani.
Kujitafutia mwenyewe.
So na kama watakuwa na nguvu za kisiasa watakuja kupewa nafasi hata kuoana kama kwa nchi zingine huko ng'ambo, lakini sio za jambo la haki za kibinadamu ama kitu kama hicho.
Sawa.
Na nikiangalia
Naona unawakana kimpango hapo Mtata. Sawa, tutakuja kwako katika awamu ya pili.
nasema ukiangalia katiba, unajua ukiangalia katiba, ukiangalia kipengele cha 45,
Na manake najua wanatazama, wanatarajia utakuwa unawatetea kweli kweli.
no, angalia katiba katika, unajua tulikuwa na katiba na hiyo ni civil rights ziko embodied in the katiba. Ukiangalia kipengele cha 45 jinsi ya familia kimesema mtu yeyote ambaye amehitimu, amepitia miaka 10, adult, amekuwa mtu mzima, ana haki ya kuoa mtu mwenzake mwenye anatoka kwenye
Naam.
Jinsia tofauti.
jinsia tofauti. So hilo statement inamaanisha kwamba watu wa Kenya wana msimamo fulani kuhusiana na mambo ya jinsia.
Sawa Mtata.
So wakitaka kubadilisha wapate kuwa na hizo nafasi, ni lazima wabadilishe ile katiba.
Wapitie katiba.
Ndio maana nasema hiyo ni jambo la kisiasa, sio jambo la dini ama jambo lolote, ni jambo la siasa.
Asante.
Hata sio jambo la mahakama. Nimeona majaji wengine wakirukia kudeclare nini, hata mahakama haina haki mbele, kwa sababu watu wa Kenya wamesema katika katiba hii ndio itafanyika, na tumesema the people are sovereign.
Tutakuja hapo.
Hatujasema God is sovereign, tumesema the people are sovereign. So wa convince watu wakitaka lolote watabadilisha katiba. So haki yao ni kuweza kuwa na haki ya kujieleza na kufanya lolote wanataka, wabadilishe ama wabadilishe katiba.
Kujieleza tu. Wacha tutarudi kwako Mtata, tuangalie kama Vincent atasema ni Mungu mkuu ama ni watu ndo wakuu.
Wakibadilisha tutakubali.
Mtata anasema Mungu ndo mkuu, ni watu ndo wakuu wala si Mungu.
Katika katiba tumesema hivyo.
Sawa, katiba inasema hivyo. Tutakuja kwako, wote tuchukue pumziko kidogo, lakini kwanza tusome mbili tatu katika Facebook.
Ndio, sawa kabisa.
Lofty Matambo naona anasema, Kalestas Hamasi Hadeji anasema mashoga na wasagaji hawana nafasi katika jamii yetu kwa sababu ni ukosefu wa maadili. Haya, tuangalie hashtag Kimasomaso, sema nasi katika Twitter vile vile. Sioni wakiwa na haki, kwani huwashusha hadhi na hata jamii pia wanaishusha. Hapa Majengo Kanamai nikiwa napumzika kidogo, mada naifuatilia. Asante sana, huyu ni Harin Jackson. Mwingine nani hapa? Anasema Geoffrey Ting anasema mimi nafuatilia mjadala kwa maana pia mimi haya maswala ya jinsia hizi za mashoga na wasagaji zinanikanganya. Shukran sana, endelea kusema nasi vile vile katika Twitter, lakini kwa sasa tuchukue pumziko. Hashtag ama alama ya reli yetu ni Kimasomaso. Sema nasi at Lofty Matambo, at Branddan Mgera na at KTN News. Usiondoke.